Tunasema somo tumeeleza katika mifumo. Maana ya kwanza tuliongelea kuhusu maana ya neno jaribu. Pointi ya pili, tunasema tunajifunza aina tatu ya majaribu. Pointi ya tatu, na kisha somo na kwa utakuwa idara yangu kando ya pesa, utakuwa katika idara yangu, utakuwa na panga hii shule. Kisha somo tunaenda kufundisha somo ni tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Watu hawafanikiwe kwa sababu wanatafuta kwanza vitu vya dunia. Sasa tafuteni kwanza ufalme. Ukishapata ufalme unapata vitu vyote. Sasa Wakristo wanakuja kanisani hawakuja kuleta ufalme, wanakuja kuleta watu, wakiwa kuleta pesa, wakiwa kuleta magari, na mwisho na magari hawapati na ufalme hawapati. Sasa pointi ya tatu ndio tunaanza leo, njia tano ya kutoka kwa majaribu. Jaribu kitu mbaya, jaribu kitu na pointi ya mwisho tutaongelea faida na madhara ya kushindwa au kushinda majaribu. Ukishinda majaribu ina faida, majaribu kushinda ina madhara. Sasa narudia kwa ufupi kwa wale ambao andiko yetu mama tulisoma katika kitabu ya Yakobo sura ya kwanza mstari wake wa kwanza mpaka wa nne. Yakobo anasema hivi, ndio askofu wa kwanza mwangalizi wa makanisa. Wakati kanisa ilianza Yerusalemu, ile kanisa kina Petro ya Pentekoste, makanisa ikapanuka Antiokia, makanisa ikaenda Efeso, makanisa ikaenda Galatia, makanisa ikaenda Asia, makanisa ikaenda Korinto, wapi na huko walioheshimika kuwa askofu ni jina yake anaitwa Yakobo. Na moja ya sifa ya askofu Timotheo wa kwanza, askofu ni mtu yuko na hekima na busara. Na walipochagua askofu wakaona Petro hana busara kama Yakobo, wakaona Yohana hana hekima kama Yakobo. Na baada sasa ya Yakobo kutembelea makanisa zote ile wakati, akakuja kugundua kila kanisa kuna nguvu yake, ina namna yake, ndio wanaendesha nini, wanaamini. Lakini akakuja kugundua makanisa yote alitembelea inafanana. Na Jumapili anaopenda kwa makanisa kuja ende kanisa wanajua na Mungu, ende kanisa wanajua na Mungu, ende kanisa hapa wanajua na Mungu, ende kila kanisa kuna namna yake, na kila haiko pia makosa. Msione pia makosa, msione hawana Mungu. Mungu ndiye alimwambia Musa, jenga hema ya kusanyiko, na Mungu ndio anamwambia Nuhu, jenga safina. Watu mbili wanaongeleshwa na nani? Na Mungu, lakini kujenga vitu mbili nini tofauti. Sasa wale wa hema ya kusanyiko kama watakomaa, waita watu wa Nuhu ni watu wa kimwili, kwa sababu wanajenga safina. Na watu wa Nuhu kama watakomaa, wataita watu wa Musa ni watu wa kimwili. Maono, kazi ya Mungu inaendeshwa kulingana na vile vile mtu anaongoza ile kazi ya Mungu, vile Mungu alimuonyesha. Lakini hata somo tuite CIC, lakini ukienda Cuba wanasaidia. Hata watu wote TAG, ukienda pia unaona wanafanana kwa vitu fulani, lakini wanakosa, wanatofautiana kwa vitu fulani. Hiyo inategemea na vile Mungu alifanya nini, alisema fulani, kuna vile Mungu alionyesha fulani. Lakini Yakobo akakuja kugundua kuna kitu moja, hii makanisa yote inafanana, na akaamua kuandikia kanisa, akasema, ndugu zangu, furahini. Andiko niliposoma mara ya kwanza nilikuwa nafikiri pale Musa anasema furahia, nilikuwa nafikiri kunakuja gari, nilikuwa nafikiri kunakuja ndege, nilikuwa nafikiri kunakuja promotion. Sasa furahini mnapoangukia majaribu ya aina mbali mbali. Ndugu zetu ni watu wamekombolewa kwa damu, kisha kuokoka, wokovu haizuii majaribu. Majaribu iko kabla ya kuokoka na majaribu iko kisha kuokoka.
Akisema majaribu, maana yake neno jaribu inatokana na lugha ya Kiyunani ilikuwa Wayunani wanaita majaribu, wanaita sanaa, maana yake kuwekwa mtihani. Na nikaambia uzuri kanisa iko vijana, mimi napenda kuwafundisha vijana kwa ukweli, tutasoma mbele, nitapanuka zaidi. Nisikilize. Vijana wote hapa, vijana wanasoma wote huko university. Umefika university kutoka primary school, secondary school, hakuna siku umefanya mtihani, si ndio? Kwa kutoka darasa moja kwenda darasa lingine lazima maswali. Mtihani ni mzuri au ni mgumu? Unatoroka mtihani au unajiandaa? Na shule ya kimwili kutoka darasa moja kwenda darasa lingine lazima mtu apitie kitu jina yake nini? Na hii ni shule ya kiroho, hii ni darasa kubwa. Na kama unataka maisha yako kutoka level moja kwenda level nyingine, lazima you must subiri mtihani, jiandae vizuri, ushinde mtihani, utoke darasa moja kwenda darasa. Na kama hutaki mtihani kwa maisha yako majaribu, kwa nini hautaki maisha yako ibadilike, ibaki kuwa hivyo hivyo? Ndio unakutana kama mkulima, unakutana na mtu maisha yake. Unafanya miaka 5 unakutana na maisha yake vizuri. Unafanya miaka 10 unakutana na maisha yake. Ni mtu anaogopa, hapendi mtihani. Sasa ndugu zangu, furahini kama mtihani unataka ikuwe mzuri kwako, ufurahi. Na kama unataka mtihani uwe mbaya kwako wakati unatokea, mchukie. Furahini mnapoangukia mtihani, majaribu ya aina mbalimbali. Wow! Tafurahiaje wakati unaangukia salvation? Tafurahiaje wakati ukiwa maisha ya mzuri? Tafurahiaje wakati ndio inavuka? Na nikwambia kazi ya jaribu inakuja kushughulikia. Sasa furahini mnapoangukia katika mtihani kila jaribu. Kwa sababu jaribu inakuja kupiganisha kitu jina yake ni imani. Inakaa kutoka kwa wanadamu. Waanze kuona Mungu hana maana, waanze kuwa na maswali mengi na wokovu, waanze kushakia hata kanisa la abudu, waanze kushakia kama Mungu anakujua kwa mtoto yake. Unajua wakati mwingine unaweza kuonekana na wakati mwingine usifanye nini, usifanye auone tena maana jaribu. Lakini kwa nini hata wanafunzi walimwambia Yesu tufundishe kuomba? Katika Luka sura ya 11 mstari wa 10. Yesu akawaambia, mtakaposali sema, Bwana usituache kushindwa na nini? Na majaribu. Akasema Yesu akasema, na useme Bwana majaribu isiwepo. Akasema Bwana na usituache kushindwa na majaribu. Uwe peke yako majaribu, uwe mdogo majaribu, uwe mdogo majaribu, uwe kijijini majaribu, uwe mjini majaribu, uwe mjini majaribu, uwe na gari majaribu iko. Lakini majaribu itakuwa baraka na majaribu itakuwa laana. Majaribu itakuwa baraka tu wakati majaribu inakuja, mtu anafurahi. Na majaribu itakuwa laana wakati majaribu inakuja, mtu anahuzunika, mtu anakasirika. Bwana mimi Mungu wa maana wewe kwenda kumwambia kwa nyumba ya mtu alikuwa mtumishi zamani, tunapita tunafungua mlango, kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Hata kama kuna watu wanachukia duniani kupita watu wote, ni watumishi wa Mungu ambao wanatumikia pesa. Wewe na miaka 12 ya zaa ndio anachukia Mungu na mume wake amemtoroka, anaenda kwa mwanamke mwingine na wanazaa. Ni test, majaribu ni test. Na mtihani wote ukifanya vibaya unarudi kwenye darasa, na mtihani wote ukifanya vizuri natoka darasa moja unaenda darasa moja. Sasa kwa Sio kitu kinafurahisha. Majaribu kuna sifa tatu, na hiyo sifa tatu ya majaribu ndio inasababisha sisi tunapokuja hatuiangaliayo, lakini tunaangalia sifa ya majaribu. Ukiangalia jaribu hakuna kitu cha kufurahi, ukiangalia jaribu hakuna kitu cha kujitia hofu, lakini sifa za majaribu tatu inatupatia sisi kupata nafasi ya kufanya kufurahi. Ndio Wakorintho wa kwanza 10:13, Biblia inasema, Paulo anasema hakuna jaribu litakalotujia sisi isiyokuwa jaribu ya kawaida ya kibinadamu. Kwa mambo huko nayapitia sio wa kwanza kula. Nauliza, ulikuwa sekondari mwaka jana au mwaka juzi? Huku sekondari una form 6 au form 8 au form 4? Form 6. Hiyo mtihani ulipata form 6. Ulikuwa mtihani ya kwanza, wale wa form 6 mwaka juzi walipata yao mtihani au ulipata hiyo mtihani wa kwanza? Aha. Wakati naomba usome, wakati wako Daniel, mtihani ya form 6 ulipata, nikaingia ile mtihani leo hakuna wanafunzi wote wanaokuwa. Hapana. Na mtihani ile ya form 6 unaikuwa mtihani leo wanafunzi wadogo. Hapana. Hii mtihani watu wanapata ile mwaka form 6. Wale watakuja mwaka ujao watapata mtihani kufanana na ile. Wale watakuja hiyo hiyo. Hivyo hivyo majaribu yote tunapitia kwa maisha yetu. Sisi sio wa kwanza, wengine watakaokuja. Nitaogopa majaribu kama itakuwa tatizo haijawahi kupata mtu yeyote duniani. Mungu anasema msiogope, kila jaribu itawajia ninyi ni ordinary, ya kawaida, ni common. Ni jaribu ya kawaida. Kama utalala njaa, wengine wamewahi kulala. Kama mume atafukuzwa, wengine wamewahi kufukuzwa na mume. Kama kazi itatoka, wengine kazi wamewahi kutoka. Kama kufia na wazazi, mimi nilikuwa na baba na mama siku moja na siona maji mpaka leo. Hakuna jaribu lile linalokuja kwetu lisio ya kawaida. Kama unataka jaribu kushinde, wewe unaona kama ile tatizo nilipata hakuna mtu mwingine mimi amewahi kuipata, basi ndio kwa. Lakini kama unataka kushinda jaribu, ilipofunga Mombasa wamepasua pasi, anzisha kanisa kama kijiji, lakini ile ilianza na nguvu miezi 3 ilikuwa tayari na watu 72. Ilikuwa katikati ya town, tuseme town, na watu wakasikia wivu, wakaenda kuita polisi, wakapasua pasi, nikajipata jela Shimo la Tewa, wakiwa wanachagua Kibaki mara ya kwanza kuwa rais wa Kenya, niko ndani ya jela Shimo la Tewa. Wo, jela. Na kuingia jela siku ya kwanza niliingia, mama alipokuja kuniangalia kesho mbele kanisa chungu leo, wakafukuza mtu wangu saa 6 asubuhi, saa 7 wakabeba vitu vyetu vyote. Mama alikimbia na pesa, nilipomwona anakuwa na mtoto na nafikiri Farajia alikuwa anapata kamasi mzigo mchungu kuona machozi, lakini alipotoka kaanza kupata sifa Yusufu alifungwa, Daudi alifungwa, Paulo alifungwa, sio mimi mtu wa kwanza kufungwa kwa ajili ya nikapata nguvu, nikaanza injili tena, nikahubiri tena, nikabatiza watu ndani ya jela 47. Baada ya miezi 2 ya ndani ya natoka nje, serikali ya Kenya ililazimika kuondoa passport, wakajua nimefanyiwa kitu ya makusudi. Hakuna jaribu yoyote itapata hiyo imani uko nayo, hiyo imani uko nayo, wewe si mtu wa kwanza, wewe si mtu wa kwanza kupitia. Ni vitu ya kawaida, ordinary, common.
Nasema tumaini, kwa nini maprofesa Mungu anapitia Mungu ambaye kupitia ina reference, ina mtu yote kuna reference. Kama Yusufu alipitia nenda kuangalia alipofungwa alifanya nini? Ndani ya jela hakuna sura mtu Yusufu anamkuta na Mungu, mtu anauliza kwa Mungu, anaendelea kufanya kazi yake, anaendelea kutafsiri ndoto ndani ya jela, anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Nenda tu. Biblia inasema Mungu hawezi. Mungu hawezi. Kwa nini Mungu hawezi? Mungu profesa kupita mafunzo. Mungu hawezi kuruhusu jaribu ikuje kwa maisha yetu itakayoshinda nini? Imani. Ukiwa darasa la tano hawezi kuletewa mtihani ya darasa la sita, na ni masomo ya kawaida. Ukiwa secondary school hawezi kuletewa mtihani ya nini? Ya university. Ukiwa primary school hawezi kuletewa mtihani ya secondary. Kabla ya jaribu kuja, hata kama Mungu anahesabia anapima, anaangalia kiwango ya imani yako, anapoona utaweza. Wakati shetani alikuja kwa maisha ya Ayubu, Mungu akamwambia shetani, shika kila kitu, lakini Mungu alijua kama kitu moja itashikwa, imani ya Ayubu itafanya nini? Itaporomoka. Shika mali, shika watoto, lakini usishike nafsi yako. Isipokuwa watu ndio wanalazimisha majaribu iwazidi. Kile unapitia Mungu alijua itakufika kwako imani yako leo. Lakini Mungu anaweza kulazimisha ishinde nini? Imani yako yote. Kama binadamu wa dunia waweze kupatia wanafunzi wa kawaida mitihani ya masomo wamesomea mbili zaidi, Mungu hawezi kuruhusu jaribu itakayopita imani yetu. Nilikuwa nafikiria katikati ya wiki Malaria, tulilala njaa Mombasa, leo na mtu tulilala njaa, na si kwamba tulifunga, si kwamba tulitaka. Baada ya kutoka jela ya Mombasa, mtu mmoja akasikia huruma, marafiki yangu akanitumia pesa kidogo, tukalipa kanyumba, tunaanza maisha upya. Sasa hatuna pesa, kanisa ilivunjika. Walikuwa tulikuwa jela, kanisa ikavunjika, kila kitu kikaribika. Tulipotoka jela hatuna hela, tangu asubuhi mpaka usiku. Ukiona mtoto mmoja unasema watoto wawili, ni mmoja wawili zamani, tangu asubuhi mpaka usiku bila kupenda, hatukukula chakula yoyote, ni maji peke yake. Wenzangu walianza, mimi sikuwa nisikia aibu, naangalia mtoto wa watu, watoto wangu tangu asubuhi bila chochote kabisa, sila masomo, akili inachanganyikiwa. Saa 10 ya asubuhi mapema niliamka, nitoka hospitali, akili yangu ikaanza kufanya kazi, nikapigia wandugu yangu wa Kongo na nikapata wandugu yangu wa Kongo kwa akili, matajiri wa huko wajua wao wangae kama sisi, ni kabila ya Wanande, ni wakubwa kama sisi, ila wazungu ni matajiri wako watu kawaida, malori yote vile Kongo ya watu wa kabila ni mamilionea, bilionea kwa dola, lakini watu sio sana. Sasa nikajua, nikajua kufikiria, nikajua wako sehemu fulani, leo tuna politics karibu neno politics, politics, nikajua wako upande wa politics, lakini kule najua wako hapa kwa wanakulala mimi nakosa nakosa amani, tumelala bila kula. Lakini jambo ya kawaida, si mtu wa kwanza kulala bila kula. Mambo unapitia wewe si mtu wa kwanza, na kama Mungu anayaruhusu kuja kwa Mungu anajua imani yako inaweza. Nimeamka, lakini kwa kwenda kutoka pale nilipo upande wa mkuu, mpaka kule ni kilomita 25. Sina transport. Nilianza kuamka saa 10, naanza safari polepole mpaka nafika bahari ile India, wamefuatilia ndio mameli huko naingia hapo, kuna feri, napanda ndani ya feri, kwa feri ya kunifikisha singeenda, lakini nilifika tunavuka ng'ambo ya pili. Nilifika kule ni kilomita 25, saa 2:30 asubuhi nilikuwa tayari nimekanyaga, nikiwa na matumaini kwa sababu ni matajiri, hata kama watatunyima hawatakuja hata dola ngapi, hapo wao waongelee shilingi, wanaongelea madola. Nilifika, niliwaeleza tatizo langu, vile nilifungwa, vile vitu vyote vifungwa, vile nimetoka jela, vile sasa niko mwanzo tena siku ya maisha, kila kitu haiko sawa. Niliwakuta walikuwa matajiri zaidi ya 18. Baada ya kueleza karibu masaa 2.5, hakuna mtu aliguswa hata mmoja. Hata kila nauli ya kurudia hakuna aliyelipa. Hakuna jaribu inaweza kuja kama tusijaribu kawaida ya watu wakaiona. Mungu hawezi kuruhusu jaribu ishinde jamii. Na kwa vile kilomita 25 ya asubuhi nilikimbia mbio, pia kurudia ilikuwa kama napigwa pigwa miti. Nilitoka kule kuanzia saa 5 nachoka na akili yangu iko mimi hapo wako wanaondoka na magari kama hiyo haiko wewe hiyo vitu hao wenye walilala njaa bila kula, sasa wamebaki bila kula, wakiwa na matumaini mbaya, mimi narudi bila kuona kitu chochote. Na nilikuwa kufika saa 10 mimi shoka, na Mungu anajua kabisa tukienda siku ya tatu hapo kuna wale wataenda hospitali. Mungu hawezi kuruhusu jaribu ikazidi udhaifu. Nilipokaribia na kwangu, nilikuwa mzee wa kanisa, tulikuwa naishi hapa, mzee wa kanisa kwao, sijui siku moja alinitaka tu akaniambia, na sirudi hakuna kanisa yote magumu, natafuta kadi ya daktari kule hospitali iko na nikubali, kila kitu nakataa. Aliniita kwa asubuhi ndio akaniambia, Mungu amemwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini ajue mimi na mimi na Mungu amemwambia nikuwe nakopesha vitu kwa duka yangu, nisilale njaa na chakula hiki kwa nini? Kwa duka. Sasa tulikuwa tumekopesha, vitabu yote majina yangu, unga, mchele, maziwa. Sasa nguvu ya kuendelea kukopa ikafanya nini? Ikaisha. Yote tukitaka ndani tuna haja ya kukopesha, lakini aibu, tumeshakopesha mingi. Sasa nikiwa narudia, akaniambia umepotea. Na kwa na njaa sura kumkara na sura ndio kwa huruma. Sura wako umepigwa. Akaambia Mungu aliniambia mimi sikujue na wewe hakujui. Mungu aliniambia usilale njaa na iduke kwako. Kama iduke itaanguka kwa sababu unachukua chakula haki yangu. Ndio. Mwambia tuna shida pana Mungu atakwambia. Aliponunua nenda mkate. Nenda maziwa. Nikasema kwa Mungu. Nakwambia ukiwa na njaa, ukiwa na kula ugali kubwa kama hivi, hata kitumbo wakaongea na amani. Kitumbo changu nikachukua huyu, nikachukua huyu, Mama ndio nguvu ile, mama anakimbia kwa kibanda, watu sukuma wiki kuchinja, naye akaenda anakopesha huku, anakopesha huku. Makosa hatukukopesha mafuta, kwa sababu tulijua kuna mafuta ya kupika. Ugali ulipopikwa, mama alipoweka sukuma wiki kwa moto, akachukua mafuta, ilikuwa kwa mtungi. Hii sio mafuta ya kupikia chakula, ni mafuta ya nazi ya kupaka watoto. Nazi nasikia vile najipaka na chumvi, akainua ugali kaja kwa meza saa hiyo siku, tuna hamu, tuna njaa, weka kwa chini balaa balaa, lakini tulikula hivyo hivyo. Na Biblia inasema hakuna Mungu hawezi. Na Mungu alikuingia siku ya tatu bila kula, tumekuwa marehemu. Tumeenda siku ya tatu bila kula, tumepeleka. Mungu hawezi kuruhusu majaribu utakaoshinda imani. Na sifa ya tatu ya majaribu ndio inasababisha sisi pahali tukasirike, pahali tuone Mungu hana maana, pahali tulalamike. Majaribu na sifa tatu. Sifa ya kwanza ya majaribu ni vitu ya kawaida yenye watu wengine wameona. Sifa ya pili ya majaribu, Mungu aweze kuleta jaribu itakayoshinda nini? Imani yako. Na sifa ya tatu ya jaribu, jaribu haikuja peke yake. Lazima hiyo siku jaribu itakuja, Mungu ataweka njia ya kukutoa kwa hiyo jaribu. Kwa hiyo hapo jaribu na sifa za jaribu ni kitu ya Mungu, sio kitu kama hiyo. Mambo kwa kupitia leo, kesho utayapitia. Hiyo mambo kwa kupitia leo, kesho utayapitia. Niko nakupatia historia ya 2002 vile tulilala njaa, lakini watoto wangu hawajui. Sasa ilikuwa imefanyika wakiwa wakubwa. Huyo wa kwanza akiwa na miaka 5, wa pili ana mwaka mmoja, wa tatu alikuwa na mwaka mmoja, mwaka mmoja. Lakini watoto wangu hawajui historia ya njaa. Wanajua wanakula kuku, wanakula samaki, wanakula nyama, wanajua hata katikati usiku wanaweza kuamka kwa kiti, kuna kila kitu, hawajui stori ya kitu inaitwa njaa. Lakini ilikuwa jaribu ni kitu ya nini? Ya muda. Sema nenda kupita. Sema nenda kupita. Ni kitu ya muda. Sasa siwezi kutishwa na kitu ya muda. Naweza kutishwa na kitu itakuwa kama itatoka. Na sifa yake ya pili hapa kwa pointi ya tatu, jaribu haiwe. Jaribu inapokuja kwa leo siku Mungu anaenda hata Ayubu alipata majaribu, lakini haikujaribu haikumuua Ayubu. Hata Danieli alipata majaribu, majaribu haikuwa Danieli. Hata Yusufu alipata majaribu, majaribu haikuwa. Hiyo mambo kwa haitakuwa haitakuwa. Biblia inasema furahini. Kuokoka uzima kwa sababu ni mtihani, ni exam. Na katika ulimwengu wa leo tunahitaji kujiandaa kila siku kwa mtihani. Na mtu amekomaa sana kwa mambo ya Mungu, anapofanya mwaka mmoja au mtihani, anaamua maisha yake yanabaki kuwa ya kawaida, haitapanda na baki. Sasa tunaenda kuona sasa, hatutaki hiyo jaribu iwe kama, tunaenda kuona sasa njia tano. Tuone majaribu ya mambo kunapitia leo,